Mimi nataka kutoa changamoto kwa wale wana dhamana ya kuuliza taarifa hizi, tujiridhishe hiyo trilioni 1.5 alosema imepotea, kaipata wapi? Atuambie, kwa sababu kutoa taarifa za uongo si ni makosa kwenye nchi yetu. Anajua taharuki aliyotengeneza, anajua hasara ya uadilifu, integrity ya chama chetu na serikali ambayo ametaka kuteteresha. Bahati nzuri tuko vizuri, lakini tusimwache. Alizoeshwa vibaya huyu, sisi tunajua, si ndio tuko kwenye chama, tunajua alizoeshwa vibaya huko. Sasa unajua mama yako akiolewa na baba mwingine, kijana, mheshimu baba huyo aliye na mama yako. Ni vizuri nikasema hivi akanielewa vizuri. Yaani nirudie, mama yako akiolewa na baba mwingine na we hujaanza kujitegemea, mheshimu huyo mume wa mama yako, ndio baba yako. Sasa kama ulizoeshwa vitu vitu huko zamani, una baba mwingine sasa hivi na ana utaratibu wake wa nidhamu. Ukiendelea tabia za hovyo hovyo za kusema uongo, taarifa za uongo, Chama cha Mapinduzi kinasema tabia hizi hazikubaliki. Asanteni sana wanahabari, nakaribisha maswali. Karibu sana.
Okay, mimi naitwa Charles James natoka Muungwana Blog.
Ndio.
Umemzungumzia ndugu Zitto Kabwe na umesema kwamba ametoa taarifa za uongo na kwamba sawa, lakini mdhibiti mkuu wa serikali CAG hajatoka kusema kwamba
Na upotoshwaji mkubwa.